Likoni. Kwa majina mimi naitwa Samson Kimonge, ndio chairman wa Maokas hapa Feri. Kwanza yangu nashukuru kwa rais wetu wa Kenya ambaye ni William Samoei Ruto kwa kubwaga wale maminista wote, kwa sababu aliona kweli wanamharibia mambo ya serikali yake. Lakini kwanza changamoto langu ni kwamba yeye huu muda wote alikuwa nao hakuwa anaona kama wanaharibu kazi. Saa hii kama sio Gen Z wamekuja kuamuka, haya mambo yote yangekuwa tungekuwa tumeendelea na hii maisha yote ambayo yakiwa mabaya kabisa. Angalia gharama ya maisha sasa, angalia mswada ambaye ni wa fedha ulikuwa unapitishwa. Rais mwenyewe alikuwa amekubali, kwa maana kuna mambo alikuwa anasukuma wale wabunge wote wapitishe, na kama sio Gen Z huu mswada ulikuwa upite, lakini Gen Z ndio wamefanya, wamesimama kidete, hii mambo ya mswada ukatupiliwa mbali. Lakini sasa kwa upande wenu mwingine, hata kama hawa mawaziri wamebwawa, ile kitu nahofia huende kawa tena atawaregeza, na kama atawaregeza tutasema hakuna kazi amefanya. Kama ni kwenda waende kabisa, na kama ni kuteua hawa mawaziri wengine, tutaangalia na kisomo cha mtu na ile kazi mtu ambaye anapewa apewe kulingana na kisomo chake. Kama mtu amesomea udaktari, ndiye anafaa kupewa kazi ya afya, sio mtu amesomea agriculture tena anapewa kazi ya afya, hairuhusiwi. Kwa hivyo kufikia saa hii mimi naunga mkono kwa yale ambayo alikuwa amefanya, na mambo ya huu muungano, mimi sitaki mambo ya muungano wa Azimio waungane na Ruto. Hiyo hapana. Wacha Ruto afanye kazi yake, kama ni kuanguka aanguke kivyake, si hata yaanguke na wakina Raila na Kalonzo. Kalonzo wakae kando, wacha Ruto apambane na yeye, si alikuwa amesema ataweza. Wacha apambane naye, akifaulu afaulu, akianguka aanguke. Lingine, hao wabunge saa hii wale walikuwa wamepiga yes. Ukweli saa hii ni vile IEBC bado makomishona hawajateuliwa, wale wanafaa kutemwa nje kwa sababu walichaguliwa na wananchi, lakini hawakuenda kufanya ile kazi wananchi walikuwa wamewatuma. Walienda kule kuwanyanyasa, walienda kule kufanya biashara yao, kukula pesa tu. Mimi sina mengi, kwa hayo machache nimezungumza. Nafikiri serikali itafanya vile tumesema, na bado mambo hata madoadoa haya serikali wale wamepaki pale, wale wakina Musalia wote wako na madoadoa, wote waondolewe, ndio serikali itaonekana iko safi. Asanteni.
Oh.